Ndizo mbwembwe mahanjam na sherehe za kuukaribisha mwaka 2020. Kila kona ya mji wa Mombasa ikipambwa na anga kuacha wengi wakiduaa. Furaha isiyo na kifani kwa kila mmoja aliyechagua mahala pa kuukaribisha mwaka 2020.
But we have had a lot of challenges in 2019, especially on the numbers of tourists. Compared to 2018, 2018 was better than 2019 on overall performance.
It was a very difficult business year. We hope that 2020 will dawn new era. Maybe we expect things to be a bit different from what they were in 2019.
Sehemu za kuabudu, hoteli na zile za burudani, wenyeji walitangamana na watalii kutoka humu nchini na wengine kutoka mataifa ya nje. Kwa wengi, kufunga ukurasa wa mwaka 2019 kunazua matumaini na mafanikio tele katika ukurasa mpya wa mwaka 2020. Eneo la Kibarani ndipo baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa na viongozi walijumuika kuukaribisha mwaka mpya, sehemu ambayo ndio lango la kaunti hii, ikiwa kielelezo chema katika kuwakaribisha wageni hasa kaunti hii ya Mombasa.
Ile drone waipitishe hapa juu, dunia nzima ione Mombasa ni sehemu ya furaha, watu wanaweza kuja kujivinjari, watalii waje kwa nguvu, sio?
Ni muhimu manake sasa tumekuwa na mwaka mzima wa kufanya kazi, lakini sasa tunaingia mwaka mwingine mpya na kuna maendeleo ambayo tufanya Mombasa, na gavana wetu anasema kwamba kutakuwa na maendeleo makubwa kwa ule mwaka ambao unakuja.
We hope the business will be a bit easier, the economy will improve, and maybe people will have money in their pockets so that at least they can have purchasing power.
We look up to them to try and do the marketing that is supposed to be done, to do the infrastructure development that is supposed to be done, to provide security, and more importantly, to reduce the cost of production, electricity, taxes and stuff, so that then the environment can be conducive for us to do business.
Katika maeneo ya burudani, Wakenya wanaopenda kujivinjari hawakuacha nyuma, hapa wakisherekea wakiwa na matumaini kuwa mwaka huu biashara zitaboreka zaidi, hasa katika mji huu wa kitalii.
Ourselves clear on what government wanted to achieve in terms of securing the lives and property of the people here in the coast. And of course, also we had a lot of some funny, funny thinking around how the police were operating.
Vitengo vya usalama vimekariri kuwa ange, hasa baada ya changamoto za kiusalama mwaka 2019, wakati ambapo wakiwaomba wazazi na jamii kwa ujumla kuwajibika ili kuboresha usalama katika pwani ya Kenya. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.